Afande JKT, ndugu yangu, hii ni nyumba yako, naomba uijue nyumba yako. Twende haraka, sisi hela hatuna tatizo. Ningeomba sasa yale maeneo ambayo mmeandaa kwa ajili ya kuweka paving block ambazo zina strength ya kutosha, mabehewa ndugu yangu yanaanza kuja na meli ni nyingi. Kwa hiyo mi kuanzia tarehe 1 mwezi Mei tutakuwa na wewe hapa. Sherehe tutasherehekea, tunapokea treni za kwanza zinaleta mabehewa, Rich Stacker wiki ijayo inakuja ili tuanze kusteki hapa mabehewa. Na sasa ni moto, yani twende mpaka inafika tarehe 30 ya mwezi wa 6. ICD ziwe tayari zina maeneo, kama ni kujenga fence tuwe tumeshaanza, kama ni kujenga zege ngumu upande wa ICD wawe wameshaanza. Tutaenda taratibu, itachukua muda mrefu, lakini hatimaye Kwala sasa itakuwa ni eneo maalum. Na halmashauri mkoa wa Pwani mnanisikia, tulishakubaliana kwamba mwanze kuandaa maeneo kwa ajili ya kutengeneza yadi za kupaki malori. Hii ni fursa, mimi tayari naingia. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 mwezi wa 5 makontena yanafika, na hii barabara ni wakati wowote, nafikiri narudi Ijumaa tuje tuangalie hii barabara na tuone tunafikia wapi tuweze kuanza kazi.
Kama tulivyomsikia Mheshimiwa Waziri Kamwelwe alitembea hili eneo la Kwala Ruvu kujionea shughuli zinazoendelea tangu alipotoka mara ya mwisho. Tumempa taarifa inayoonyesha kwamba awamu ya pili nayo inaendelea vizuri. Tutakumbuka tulitoa taarifa kwamba awamu ya kwanza ambayo ilikuwa kwanza ni kuondoa mapori na vichaka na baadaye kujaza matuta au tuta lote kwenye eneo la hekta 60 na changarawe lilikamilika kwa karibu nusu mita. Baada ya pale tuliweza kujenga ukuta wa takribani kilomita 3 ambao nao ulikamilika. Baadaye tukaingia ujenzi wa kuingiza njia ya reli na kupandisha tuta zaidi kwa matabaka magumu yale ya kuweka cement na kokoto na hatimaye kuweka zege ambayo sasa imeingiza njia 5 za reli. Kwa hiyo sasa hivi tumefikia asilimia 60 ya kazi nzima kwa maana ya awamu hii hekta 15, na kwa awamu ambayo tumeianza nayo tayari tunaweza tukaingiza train kama mlivyoona Mheshimiwa Waziri kaja na kiberenge ambacho kimetoka Dar es Salaam. Kwa hiyo ni dalili tu kwamba tayari tunaweza kuanza. Na hivi tunavyozungumza tuna makontena ambayo yameshaandaliwa kwa ajili ya kuja hapa. Tunachokisubiri tu ni mtambo wa reach stacker ambao utakuwa unateremsha hizo kontena kutoka kwenye train kwa ajili ya kuzishusha kwenye sakafu ngumu, lakini pia na kuleta wafanyakazi. Nyumba tayari zimekamilika kama mlivyosikia, nyumba za kulala, viko vyumba vya kawaida 20 kwa ajili ya wafanyakazi na vingine 10 kwa ajili ya maofisa. Lakini pia tunavyo vyumba 10 kwa ajili ya vyombo vya usalama vya TPA na polisi. Kwa hiyo tuko tayari na Mheshimiwa Waziri ametoa maelekezo kwamba tarehe 1 mwezi wa 5 katika kusherehekea sikukuu ya wafanyakazi, badala ya ile ambayo tayari ya kitaifa imeshaahirishwa, basi sisi tutafanya kazi ya wafanyakazi wa kweli wa kuleta makontena bandarini. Tunayo changamoto kubwa sana bandarini, makontena yanajaa, na sasa hivi kama mnavyosikia tayari meli zinaongezeka tena, na tunataraji kwamba tutakuwa na meli zaidi, kwa sababu ukarabati ambao Mheshimiwa Rais ameuelekeza ufanyike unaanza kuzaa matunda hata kwenye bandari nyingine kama za Tanga. Kwa hiyo sisi katika kufikia asilimia 60 basi tumeomba JKT, SUMA JKT wakamilisha asilimia 40 zilizobaki ili itakapofika tarehe 1 mwezi wa 7 kazi iweze kuwa moja kwa moja ya kibiashara. Na ametuelekeza kwamba tuandae maeneo ambayo wale wa ICD watahamia. Tutafanya hivyo. Wiki ijayo tutakuwa na timu kamili ambayo itakuwa inafanya survey. Kwa hiyo tunashukuru kwa ushirikiano wa wote na kazi inaendelea vizuri. Asante sana.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.